Daraja linalounganisha soko la Kathiani, Kangundo na Mwala linasababisha hofu kwa wakazi wa eneo hilo. Wafanyabiashara katika eneo bunge la Kathiani linalopakana na eneo bunge la Matungulu wanalalama kutokana na hasara wanayopata kutokana na ujenzi wa daraja la eneo hilo kutokamilishwa.
Ile taabu tumepata hapa kwa hii daraja kutoka ijengwe, ilijengwa na ikawachwa. Saa hii watu wengi wameumia, wameangushwa na bodaboda hapa, wamelala hospitali, wengine wako manyumbani.
Sasa ilipoisha imekuwa ni kilio sasa. Sasa ukiangalia mahali tunapitia kando ile pande ile ingine, yaani shida mingi, shida, shida, shida kuongezea juu ya ingine.
Wengi wa waendeshaji bodaboda wakisema shughuli za usafiri katika eneo hilo zimetatizwa huku wakihitajika kufanyia bodaboda zao marekebisho ya mara kwa mara.
Hii ukiangalia hapa hakuna barabara, hii ni mto tunapitia hapa. Mamba pikipiki zetu zinaharibikia hapa, magari za watu zinaharibikia hapa. Hata wengine wako na magari, mtu inabidi aache nyumbani, aanze kutafuta nini, aanze kutafuta means zingine za transport.
Customer anapitia pande hii ndio motorbike iteremuke ikiwa peke yake, ikiwa na driver tu peke yake.
Kilio chao kikiwa kwa serikali kuu na ile ya kaunti kuingilia kati na kukamilisha ujenzi wa daraja hilo kabla ya mvua ya El Nino kuja.
Wengine wako wanalia oi oi, mvua inakaribia inakaribia, na hii daraja sasa iko hivyo. Sasa nifanye aje?
Wakati watu wanakimbizana na wakati wa mvua karibu inyeshe, na tunaona government ya Machakos imekawia sana kufanya ile inawezekana. Kwa maana sasa kama ukileta pickup hapa siku moja inaharibika, ile faida yote unapata yote unaenda unanunua spare parts.
Anthony Muthiani, Undugu TV.